Meg at Home hapa leo nitakuwa naandaa sambusa za nyama. Na katika pishi hili basi nitahitaji nyama ya kusaga, nitatumia kama robo kilo hivi, na pia nitahitaji kitunguu maji, karoti, kitunguu saumu, tangawizi na bila kusahau manda au wanaita rapo, ambao ndo nitaitumia kutengeneza zile sambusa zangu, yani katika kuzifunga ili tuweze kupata sambusa. Basi karibu tupike. Haya ndio yatakuwa mahitaji yangu katika kuandaa ile nyama ya sambusa. Kwa hiyo na kitunguu, na katika kukata kitunguu chako hakikisha unakata vidogo vidogo. Kwa hiyo utakata kwa urefu hivi, afu utakata hivi, kwa sababu tunataka vitunguu viwe vidogo vidogo ili viweze kuendana na hii nyama, na tunahitaji vitunguu vya kutosha. Kwa hiyo nitatumia kama nusu ya hichi kitunguu, kwa sababu kitunguu ni sehemu mojawapo muhimu sana katika sambusa. Pia nitatumia karoti, lakini hii karoti nitakuangulia hii sehemu ndogo ndogo, kwa sababu tunataka karoti yetu iwe nyembamba. Hatutaki hii sehemu kubwa. Kwa hiyo nitatumia hii sehemu ndogo ndogo katika kukwarua karoti. Nimeamua kutumia pilipili kwa umbali, yani kama ni sambusa za watu wazima basi inakuwa na kale ka ukali ukali kwa umbali, lakini kama ni kwa ajili ya watoto basi unaweza ukaacha pilipili. Na pia kitunguu saumu, tangawizi kama kawaida, ili kuleta ladha katika ile nyama yetu. Mahitaji yako tayari. Nina vitunguu nimevikata vidogo vidogo. Unaweza ukaona kwamba nina vitunguu vya kutosha kwa hichi kiasi cha nyama, kwa sababu kitunguu ni sehemu mojawapo katika sambusa, lakini hatutaki nao izidi. Kama zile sambusa za kununua unakuta ni vitunguu tu, nyama ya kuhesabika. Kwa hiyo kitunguu kiasi, karoti nazo nimevikata ndogo ndogo ili zinakuwa kwa umbali. Kitunguu saumu, tangawizi na pilipili kwa mbali kama ni sambusa za watu wakubwa. Basi sasa tutaingia jikoni ili nianze kukaanga nyama yetu ambayo tutaitumia katika sambusa. Baada ya mafuta kupata moto, sasa nitaweka vitunguu. Na vitunguu vyako hautaki vibadilike rangi, tunataka tu viive kidogo, lakini viwe na hii rangi, kwa sababu vikibadilika rangi vitakuwa na ladha fulani hivi kwenye sambusa, na kuhakikishia utapenda hiyo ladha. Kwa hiyo tutavigeuza tu kidogo kama viive hivi, lakini visibadilike rangi. Alafu nitatia kitunguu saumu na tangawizi. Kwa hiyo sasa nitaweka kitunguu saumu, nacho nitakigeuza tu kidogo, hatutaki kibadilike rangi. Alafu kumbuka hii nyama yako utaidumbukiza kwenye mafuta, yani wakati unakaanga zile sambusa utavidumbukiza kwenye mafuta, kwa hiyo bado vitaendelea kuiva. Na kwa vile pia unadumbukiza kwenye mafuta, kwa hiyo kumbuka wakati unakaanga hii nyama yako usiweke mafuta mengi, sababu kumbuka vinaingia tena kwenye mafuta. Kwa hiyo tumia mafuta machache katika kukaanga huu mchanganyiko wako. Nitaweka tangawizi, alafu nitamalizia na nyama ya kusaga. Kwa hiyo nyama nitaigeuza hapa kwa muda kama dakika 2 dakika 3, alafu ndo nitaweka carrot. Kwa hiyo unaweza ukaona ratio kati ya vitunguu na nyama kwamba nyama kwa kweli ni vizuri izidi kitunguu, lakini navyo vitunguu uwe navyo vya kutosha, kwa sababu vitunguu maji ni sehemu mojawapo ya sambusa. Unaweza ukaona vitu vyangu vimechanganyikana vizuri, nyama, vitunguu, tangawizi zote zimechanganyikana vizuri. Ni muda wa kuweka carrot. Na unaweza ukaona kwamba sijazingatia rangi ya nyama kubadilika, kwa sababu najua kwamba nitazidumbukiza kwenye mafuta, na ukidumbukiza kwenye mafuta lazima ile nyama itajikarangisha. Kwa hiyo katika kuchanganya huku ni ile kuhakikisha kwamba ladha zote zinachanganyikana vizuri. Kwa hiyo lengo sio kwamba nyama irostike, ni kwamba tu nyama ipate ile ladha ya kitunguu saumu, tangawizi. Kwa hiyo ndo lengo la kuvichanganya hivi pamoja. Kwa hiyo haichukui sana muda. Nitamalizia na pilipili.
Kumbuka kama ni za watoto usiweke pilipili. Na sambusa basi unaweza ukatengeneza za aina mbalimbali. Inaweza ikawa sambusa za nyama, sambusa za viazi mviringo, sambusa za mboga mboga. Basi ni wewe mwenyewe utakachopenda kuweka kwenye ile manda yako, ile wrap yako, ni wewe mwenyewe utakavyopenda. Ukitaka sambusa za cabbage, ni wewe mwenyewe siku unavyojisikia. Basi nitamalizia na kuweka chumvi. Chumvi ni muhimu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huu mchanganyiko uko tayari. Kwa hiyo tutauweka pembeni, tuanze kutengeneza sambusa. Sasa nitaanza shughuli ya kutia nyama kwenye hizi rapu zangu, au wanaziita manda. Kwa hiyo nimeamua kutumia hizi rapu ambazo ni special, unaweza ukazikuta kwenye maduka mengi ya supermarket. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ziko nyembamba, yani zimesukumwa vizuri, na lengo ni kukusaidia kwamba sambusa yako inakuwa crispy, kwa sababu unapokula sambusa unataka uenjoy nyama na isiwe hii ngano hii ambayo inakuwa kama andazi. Kwa hiyo hakikisha kwamba kama umeamua kutengeneza basi mwenyewe, basi iwe nyembamba ili upate ule crispy na uweze kuenjoy sambusa zako. Kwa hiyo siku moja moja sio mbaya kwenda dukani na kupata hizi wrap ili uweze kutengeneza sambusa zako kirahisi. Pia nimetengeneza hii gundi, hii ndio itatusaidia kufunga zile sambusa zetu vipembe tatu vile. Kwa hiyo hii ni gundi ambayo nimetumia kijiko kimoja cha unga ngano na maji. Unaweza ukaona sio nyepesi sana. Kwa hiyo ndo gundi ya sambusa tutaitumia kutengeneza vipembe tatu vyetu. Basi tuanze shughuli ya kufunga sambusa. Unasema shape ni muhimu. Kwa hiyo basi ukichukua hizi manda zako unafunga kama hivi. Yaani unazungusha tu kama mzunguko kimoja hivi. Sheka mzunguko mmoja. Unachukua gundi yako kidogo, tunagundisha kwa hapa pembeni hivi, usiweke gundi nyingi. Kwa hiyo nimeshapata kimfuko changu. Nimeshapata kimfuko changu. Nimeshapata mfuko wangu ambao sasa nitatia nyama yangu ya kusaga. Mchanganyiko wangu wa hii nyama ambao nimeikaanga vizuri. Kwa hiyo tutatia nyama yetu ya kutosha kwenye hichi kipembe tatu. Kwa hakikisha inakuwa size ya hii ya huu mfuko wa nje. Alafu ukimaliza basi ni muda wa kukifunga kipembe tatu chako. Kwa wakati unakifunga basi inabidi pia uweke gundi, sababu bila gundi hakitafungika. Kwa hiyo tunafunga. Kwa hiyo tuna kipembe tatu. Unachukua tena na upande mwingine na unaufunga. Kwa hiyo mara nyingi ukinunua hizi manda kwenye masupermarket utaona maelekezo jinsi ya kutengeneza hivi visquare. Vipembe tatu. Kwa hiyo kisambusa chetu kiko tayari, simple. Kwa hiyo nitaendelea kufunga hizi sambusa mpaka nimalize. Alafu tutaingia jikoni tuzidumbukize kwenye mafuta. Unaweza kuona nimemaliza kufunga sambusa zangu vizuri. Sasa ni wakati wa kuzitia kwenye mafuta. Hakikisha mafuta yako yamepata moto vizuri na moto sio mkali sana. Kwa hiyo nitazitie kwenye mafuta. Ukisikia mafuta yanafanya shhh, basi ujue mafuta yako yamechemka vizuri. Kwa hiyo nitaziacha zibadilike rangi kidogo, alafu zitakuwa tayari.
Basi kama unavyoona sambusa ziko tayari, kwa hiyo ni muda wa kuzitoa. Unaweza kuona zimekauka vizuri. Kwa hiyo ni vizuri ukizitoa uziweke kwenye kitu ambacho kitachuja mafuta ili mafuta yajichuje. Kwa hiyo hizi ndo sambusa za nyama. Kwa hiyo badala ya kutumia nyama unaweza ukatumia viazi, unaweza ukatumia mboga mboga, ni wewe mwenyewe utakavyopenda. Hizi ndo sambusa za nyama. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wakati nazikaanga hizi nyama ile nayo inaiva kwa ndani. Kwa hiyo ndo maana wakati unatengeneza ile nyama yako hamna haja ya kuwa na wasiwasi kwamba imebadilika rangi. Tunataka tu viungo vijichanganye vizuri, kwa sababu ukidumbukiza kwenye mafuta ile nyama inajikaanga tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo ile mara ya kwanza ilikuwa tu ni kuchanganya kila kitu pamoja, nyama ikolee viungo vizuri, alafu kila kitu kinamalizika hapa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii manda yetu ilikuwa nyepesi na inasaidia kwamba sambusa zetu zinakuwa crispy. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba wakati naziandaa jinsi ambazo ziko crispy, unaweza mwenyewe ukaona kwa jinsi kwa hapa pembeni hivi kwamba iko crispy. Basi hili ndo pishi letu la sambusa za nyama. Kama unavyoona sambusa ziko tayari, zimetoka vizuri, ziko very crispy, na hii ni kwa sababu ya ile manda, kwamba ile manda ilikuwa ni nyepesi sana. Kwa hiyo inasaidia sambusa zako zinatoka crispy, na unapokula sambusa unaenjoy ile nyama ya sambusa na sio lile gamba la juu inakuwa kama andazi. Sambusa inabidi uenjoy nyama ya sambusa. Kwa hiyo hakikisha kama unatengeneza manda yako mwenyewe basi iwe nyembamba ili upate ule crispy. Basi natumaini utakuwa umejifunza jinsi ya kutengeneza sambusa za nyama. Sambusa hizi unaweza ukala asubuhi na chai au muda wote ule na kitafunio na juisi au na soda utakavyopenda mwenyewe. Basi nimefikia mwisho wa pishi hili la sambusa za nyama ya kusaga.